Sasa utafanyaje? Umeajiriwa, wewe ni daktari, wewe ni nesi, wewe ni mtu fulani, kwa sababu kuna ajira zingine ambazo inakulazimu unaweza ukafanya kazi siku yoyote. Sasa hiyo haikufungi wewe kutokumwabudu Mungu wako. Lazima uwe ni mtu unayepangilia mambo. Amina. Mimi nimekwambia mfano, nilikuwa napiga picha. Kwa hiyo sasa ilikuwa inanilazimu siku ya sikukuu ni kuanzia asubuhi, mimi napita na kunywa chai na mandazi kwenye miji ya watu mpaka jioni, watu wanarudi sentani. Kwa hiyo sasa hiyo siku ina maana sitakiwi kuabudu Mungu, sio sawa. Lazima niwe na muda special wa kujisomea jiografia, mathematics, biology, chemistry. Lazima niwe na ufahamu huo, sio tu kwa sababu nitasoma mathematics usiku wote. Sijui kama umenielewa ninachozungumza. Kwa hiyo hakuna sababu, hakuna kazi yoyote inayokuzuia wewe usiwe na mahusiano na Mungu wako. Amina. Ndiyo maana hata tukija kwenye mfumo wa Mungu anasema utafanya kazi siku 6, lakini siku ya saba unafanya nini? Sasa huo ni mpangilio, lazima uwe na mpangilio. Katika masaa yako 12 unaweza ukawa na just 1 hour na unaendelea na shughuli zako masaa mengine. Na sasa nikienda kanisani nikitoka watanionaje? Sasa tutakuonaje? Utakuwa mweusi au mweupe? Si wewe umekamilisha kilichokuleta, umemwabudu Mungu wako na umempatia dhabihu yako, muda wako wa kwenda kwenye zamu, pengine wewe ni daktari, sinabidi uende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uwe ni mtu ambaye unalielewa hilo. Utasoma kwenye Danieli utaona mpangilio, alifanyaje, aliwezaje kuishi, kwa sababu alikuwa ni watatu kutoka mfalme. Kwa hiyo ni mtu ana majukumu mengi sana kama waziri mkuu, lakini bado swala la maombi lilikuwa ni kama uhai. Ona kutu na kakibanda hakafikisha hata laki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio umekomaa hapo, jicho limekutoka, watu wakipita na waangalie kama wanakuja kwako. Yaani mtu amekomaa, mtaji ufika hata bilioni, anambia jicho anaangalia wateja kila sehemu. Kisoma Daniel vizuri itaonyesha vizuri. Nasemaje? Yeye alifanya namna gani?
Basi Danieli huyo
Basi Danieli huyo
alipata sifa kuliko wakubwa
alipata sifa kuliko wakubwa
wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora alikuwa ndani yake.
na maliwali, kuwa roho bora alikuwa ndani yake.
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Miungu aliyewawekaga watu mahali.
Basi mawaziri na maamili wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli
Wakaanza, walipoona anaenda kuinuliwa, wakaanza kutafuta sababu ya kumshtaki
kwa habari ya mambo ya ufalme,
kwa mambo ya ufalme.
lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Hawakuona sababu wala kosa, kwa kuwa alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Ndipo wale watu wakasema,
Ndipo wale watu wakasema,
hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo
hatutapata sababu ya kumshtaki huyu mtu,
tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
lazima tutafute kwenye mambo ya Mungu wake. Unaweza ukamaliza. Kwa hiyo usifikiri uko salama, unatafutwa usiku na mchana. Sasa mwenye kukusaidia utakapomweka mbali, tutaona utafika wapi. Sisi tuko hapa tunaangalia, Sababu hata waliokuwa na makampuni wengine mpaka sasa hivi wameshachanganyikiwa, wanapiga nguchi tu. Walikuwa nazo lakini zimebaki tu maelezo. Niliwahi kupiga kilo 2 ya dhahabu, niliwahi, lakini hazipo, kwa sababu kadiri unavyoinuka ndivyo unavyoonekana, kadiri unavyoongezeka, iwe kiuchumi, iwe miaka, ndivyo adui anavyoendelea kukuona zaidi. Inasema Biblia, yuko wapi mtoto aliyezaliwa? Maana tuliona nyota yake. Tuliona nini? Sasa wewe zubaa usiwe na Mungu, tuone wanavyoenda kuyakata maisha yako kama mti. Tuliona nini? Nyota yake mashariki, na sisi tumekuja. Kwa hiyo mwenye kuweza kuwaleta wateja yupo, lakini pia maadui wanaweza wakasikia habari za nyota yako wakatengeneza kutaka kukuua. Nani atakusaidia? Si utasoma hapo kwenye Biblia yako placenta hapa na kilemba chako. Unafungaje kilemba cha hivi? Si tumeona tunafunga kilemba tunaenda kwenye mtego. Bwana Yesu asifiwe. Soma.